Bongo 24, the house of all exclusive stories. Naitwa Mr. Mama Ishara tu ambaye unazidi kusubscribe na like na comment, ndo hivyo hivyo ambavyo nazidi kukudondoshia exclusive kila pale ambapo zinatokea na kila pale ambapo mambo yamekuwa yamechangamshwa kupitia mitandao ya kijamii. Harmonize amekianzisha bwana kule Instagram story yake, ameanza kuposti mambo ambayo ukakasi kidogo, nikasema hapana. As Bongo 24 nikutana na Mr. Pimbi hapa anipe exclusive zake kuhusiana na hili swala bwana linaloendelea. Nani atakuwa amemgusa zaidi Harmonize kwenye hii misemo? Mea.
Yes, mzee baba.
Vizuri my brother.
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Fresh.
Yeah, kukuchukuna kucha hapa nimeshiba vibaya sana.
Kuona leo kidogo.
Niko vizuri. Nimeshiba eh. Yaani hata nondo utakazozipata zimeshiba kweli kweli. Sababu leo umenikuta niko vizuri. Yaani hapa muda sio mrefu nimetoka kula. Kwa hiyo niko vizuri.
Sahihi. Basi sawa,
Utulivu upo ule wa hali ya juu. Unajua mtu akiwa na njaa utulivu unakuwa uko chini kidogo eh. Confidence pia inapungua.
Sahihi.
Sasa nimeshiba.
Kabisa.
Karibu.
Sisi tuna mambo ambayo tunakuwa tunafuatilia sana sana kuhusiana na wasanii. Lakini wasanii wao wenyewe kuna mambo yao ambayo huwa wanayafuatilia wenyewe kwa wenyewe wanayajua. Miongoni mwa mambo hayo ni kupitia zile ngoma zao, nani kafanya challenge, nani kafanya hivi. Na siku hizi mitandao inasema ukweli, haiongopi wala nini, au sio? Sasa nikasema Harmonize kumbe anafuatiliaga sana wasanii wenzake na baadhi ya challenges za nyimbo zake pia.
Hakuna mtu asiyemfuatilia mwenzie ambaye wapo kwenye industry moja. Na kuna watu hata kama hawapo kwenye industry moja, lazima watu wakufuatilie. Kwa hiyo kufuatiliana ni muhimu as long as tena kwa ukizingatia kama watu wako kwenye industry moja, lazima wafuatiliane.
Ndio.
Lazima wajue huyu vipi, huyu ameendaje, amepitaje, kwa nini akanizidi na mimi ngoja nijikongoje nijivute. Kwa hiyo kufuatiliana kupo, hakuna msanii asiyemfuatilia msanii mwenzie. Hakuna mtu wa football asiyemfuatilia mwenzie. Kwa hiyo wanafuatiliana.
Sahihi kabisa. Sasa kuna posti nimetoka kuziona hivi karibuni hapo. Nafikiri Mr. Pimbi sasa wewe utatupa fakti zako kuhusiana na hii post, au sio? Insta story ya Harmonize ametoka kushare posti ambayo mimi nimepata ukakasi kidogo nilivyoiona hiyo posti, nikasema hapa
Kwa nini? Sasa post imeshatoka phone unapata ukakasi.
na jingine limepostiwa sasa hivi.
We Konde hataki masiara.
Tuanzie hapa sasa. Sasa hii shika wewe.
Ah, nishike mimi.
Itakuwa vizuri zaidi wewe ndio ukipita na hizo sehemu.
Mimi si ndo chambo bwana.
Si ndio?
Haya. Twende.
Tuelezee post inavyosema.
Konde Boy anasema ni ufinyu wa mawazo kushindanisha wimbo ulioimbwa kizungu ukawa hit duniani kote na kijimbo cha hovyo hovyo, hata huko TikTok kwenyewe hakifiki hata robo numbers. They never see me coming this far, ndo maana maneno ni mengi sana. Konde Boy huyo.
Kijimbo cha ovyo ovyo kweli kitakuwa kijimbo gani?
Vipo vijimbo vya ovyo ovyo. Si kama wimbo wanaopigia kelele wimbo wa shuha hamna kitu. Kelele ndo nyingi, lakini wimbo hamna kitu.
Tuendelee kwenye posti.
Sasa Konde huyo anasema vijimbo, umeelewa, havijafikisha challenge hata robo yake. Sasa it means Konde Boy huko TikTok amekichafua.
Angalia hapa.
Tunatoka hapo.
Ya mbele.
Tunaenda mbele. Anasema Konde Boy 1.8 million challenge. Mnyonge mnyongeni. Mimi namalizia, haki yake mpeni. Konde Boy wimbo wa Single Again una 1,800,000 challenge
TikTok.
TikTok huko. Wakati kwa wengine hawapo waliofikia hata 500,000.
Mbele.
Twende mbele. Kazi kwenu wajuzi. Kakusanyeni, jumlisheni nyimbo zilizotoka mwaka huu. Ukipata yenye 500,000 challenge on TikTok, njooni nikupe milioni 10 shilingi. Kamalizia. Msipromoti nyimbo za kizungu zimetoka nyingi sana hapa kati. Hivi zinaendaga wapi kaka mkubwa bana? Kaka mkubwa bana. Yaani hapo kuna kiulizo, kuna kiulizo, kuna mshangao. Zinaendaga wapi kaka mkubwa bwana? Hapo bwana Simba anaulizwa.
Zinaendaga wapi nyimbo zako za kizungu?
Ndio kaka mkubwa anamaanisha Chibu.
Ndo Chibu sasa unafikiri ni nani? Kaka mkubwa Chibu. Zinaendaga wapi nyimbo zako za kizungu? Konde hapo kamaliza. Bado. Bado anaendelea Konde Boy. Anasema achaneni na hii, yani Single Again. Sawa. Achaneni na hii nyimbo. Mimi mwenyewe niliyeimba imenishinda kuireplace. Angalia sasa hata hapa kwenye nyumba yenu ya milele mnapojivunia hii ngoma inazidi mara tatu. Kigoma uchwara chenu. Milioni ngapi? 21. Alafu anasema G9 sio Wahindi hawa. Hawa G9 itakuwa ni Genion.
Wale original.
Ah, okay.
Sio wale Wahindi, amaanisha maroboti.
Okay. Yani hapa anamaanisha maroboti. Milioni 21 sio maroboti, tofauti na hao wengine ambao wana milioni 70 maroboti.
Sasa kwa ambavyo umezielewa mimi, sasa utupe fafanuzi zako hapo kwanza ya kwanza kabisa hapa. Vijimbo vya ovyo ovyo huko TikTok.
Mimi nimeshasema kabla ya kufikia huko kwenye kuchambua hicho alichokiandika Harmonize. Mimi nimeshawahi kusema wimbo wa Single Again Harmonize ameimba amemaliza. Hakuna mwanamuziki atakayekuja Afrika Mashariki aje kuibeat ile Single Again ya Harmonize. Hayupo atakayekuja kutoa wimbo utakao kuja kushindana na Single Again ya Harmonize. Hayupo. Ye mwenyewe Harmonize anaumiza sana kichwa kuandika wimbo kama ule wa Single Again. Ni wimbo ambao umeenda viral sana. Bro, ogopa wimbo ambao umeenda ukatoboa Nigeria, umeenda ukatoboa Ghana, umeenda ukatoboa Ivory Coast, wimbo umeenda umetoboa Kameruni, South Africa. Hizo ni nchi ngumu sana kwa mwanamuziki yoyote kutoka bara la Afrika wimbo wake kutoboa. Mimi naweza nikakuhesabia waliotoboa katika hizo nchi: Koffi Olomide, Fally Ipupa, Awilo Longomba na wengine kadhaa kadhaa. Hiyo ni list ya niliyokuambia waliotoboa
East Africa.
East Africa. Baba, kuna sehemu moja inaitwa Abidjan. Wimbo wako ukitoboa huko Abidjan umemaliza. Sasa Single Again Harmonize imetoboa Abidjan, imetoboa Lagos. Wewe imagine wimbo unatoboa Lagos. Sio jambo dogo. Alafu Harmonize hajaenda kufanyia media tour. Unajua Diamond Platnumz kipindi kile anaenda Nigeria kidogo anasikika sikika kidogo. Alikuwa anaenda kufanya media tour. Umeelewa?
Yeah.
Na nyimbo ambazo Diamond Platnumz zilizofanya vizuri za kwake. Maana watu watatuambia My Baby imefanya vizuri Nigeria. Wimbo ule kamshirikisha Mnigeria Chike yule. Umeelewa? Na nyimbo zingine za long time ago zilizofanya za Diamond Platnumz vizuri huko Nigeria, sijui Kameruni, Ghana na kwingineko kote, ni nyimbo ambazo Diamond amewashirikisha wasanii wa Nigeria. Niambie wimbo ambao wa Diamond Platnumz ulihit huko Nigeria afu hajashirikisha Nigeria. Hakuna.
Ndio.
Single Again hajashirikishwa mtu. Kaimba Konde mwanzo mpaka mwisho. Imetoboa Nigeria, Kameruni, Ivory Coast, huko kwingine visiwa sijui vya Komoro, huko sijui ngine Sierra Leone, ndo usiseme. Konde Boy anatisha sana.
Sasa.
Konde Boy anatisha. Ifike wakati watu wamheshimu.
Sasa Meya, hapa aliposema kazi kwenu wajuzi, kakusanyeni jumlisheni nyimbo zilizotoka mwaka huu, ukipata yenye 500,000 challenge on TikTok, njoo nikupe 10 million shillings. Sasa hivi tupo Septemba mwaka huu 2023, tukihesabu kuanzia January mpaka Septemba hii sasa hivi miezi 9, si ndio? Sasa kwenye miezi 9 tukikusanya nyimbo zote za wasanii tupate challenge 500,000 kweli Meya, kwa msingi wake?
Upati. Upati 500,000. Harmonize sio mjinga kuongea hivyo. Upati. Harmonize ana 1,800,000. Lakini 500,000 upati. Ina maana hata robo yake watu hawafiki. Ni pakubwa sana. Yaani Harmonize yuko mbali. Ni ile tu kuna wasanii ni wabishi hawataki kuelewa, ni ile hali tu kina Diamond Platnumz tayari wana uchumi mkubwa, wana fedha nyingi, lakini ifike hatua wakubali.
Kwamba Harmonize ameenda mbali sana, yuko mbali, yuko very far. Kwanza mimi nitamshangaa Harmonize akianza kujibizana na kina Diamond Platnumz. Amewazidi mbali. Sasa wewe watu uliowazidi kwa nini uanze kupigizana nao kelele? Kwa Harmonize atulie tu, aache muziki wake uongee, kwa sababu kitu kizuri ni kwamba muziki wake unaongea. Watu ambao muziki wao hawaongei ndio wanaopiga kelele wakina Diamond. Mara sijui eti wa China wamecheza hivi. Mchina kweli kucheza ni kitu cha ajabu? Mchina kucheza wimbo wako ni kitu cha ajabu?
Kumbe ni swala dogo.
Wewe huwezi kumtune Mchina. Wabongo wangapi wako China huko wanasoma? Si mtu anampa nyimbo, anampa 100,000 ya Kichina huko mtu acheze. Umempa Mchina hela nzuri, challenge hii hapa fanya afanye.
Imeeleweka.
Sasa so tupostie challenge ukatuambia Mchina amefanya. Tunataka wimbo ufanye vizuri huko China, sio wewe utuletee challenge ya China, sijui imefanya vizuri Marekani, sijui imefanya vizuri, sijui wapi. Tuletee takwimu za hizi digital platform kwamba wimbo huu umefanya vizuri kama ambavyo tunavyoona kwa Harmonize.
Na Spotify wametoa top 20 ya ngoma ambazo zinaendelea kufanya vizuri. Harmonize kumbe alianza nyuma sana. Ipo kwenye top 10 pia. Wimbo wake ya Msingo Again na miezi sasa imekata kama unavyoona.
Viral Hits Africa. Hii ni hatari. Nafasi ya kwanza yuko Terminator, King Promise, alafu Ngozi, Grayton, Ayra Starr, Butter My Bread, yuko Jazno Swilasmidi. Bana, majina mengine mtutu ya radhi wasikilizaji. Asiwaju ya lugha hiyo. Sawa, alafu kuna Good Scene ya nani huyu? Oliver. Alafu kuna Lonely ya Asake, alafu kuna Feel ya Davido, alafu kuna Kavarungu ya huyu DJ nani huyu, alafu kuna Harmonize. Sio jambo dogo.
Single Again.
Niambie msanii gani umemwona hapa anayetoka ukanda wa Afrika Mashariki hata na kati tu. Afrika Mashariki na kati. Niambie nani umemwona hapa? Afrika Mashariki na kati tu. Nani umemwona? Wapo akina David, wapo akina Asake.
Kina Rogan Generation.
Yuko Malay hapo unaona. Harmonize yuko nao mamiamba anavutana nao. Alafu mtu anasema shu kisa Mjapani huko na Mchina akafanya challenge Mkorea, unatuambia wimbo umeenda viral. Kwani wimbo kwenda viral ni Mchina na Mjapani kufanya challenge? Tuletee toto namba za challenge kama ambavyo Harmonize ameuliza. Kama kuna mtu amefikisha robo ya challenge ya Single Again aje. Lakini angalia kitu kingine. Wimbo wa Single Again wa Harmonize ndio wimbo ambao umeongoza kwa kufanyiwa challenge outside of East Africa.
Sahihi.
Si unanielewa?
Ndio.
Nigeria, Ghana wamefanya sana challenge. Baba we, mpaka malegend wa kina P Square anakaa yuko nyumbani kwake kwenye mjengo mkali anasikiliza Single Again.
Kuna jingine hapa imeposti sasa hivi tena. Harmonize aendelea kuposti madubwana tu hapa, anasema show me audio with 7 million huu mwaka.
Konde Boy.
Respect me hata usiponipenda. I did good job. Utake usitake ishakuwa.
Haya. Tutafuteni audio sasa yenye milioni 7. Hamna. Ingia YouTube. Ngoja bana. Tuhangaike tena. Maana tunayemtafuta hapa ni Kielehele Diamond.
Na bado bwana anaendelea.
Diamond si ndo ana kielehele. Huyo ndo tunayemtafuta sisi.
Ili ukilisoma jingine ili hatari na
Audio ya mwisho ya Diamond ilikuwa ni ipi? Ili tuende chap chap.
birthday.
Ya nyuma kidogo. Ili ambayo ilitoka pamoja na Single Again. Hazikupishana sana yani. Zuena. Zuena. Na tuandikie mate kati wino upo. Zuena.
Zona ilitoka moja kwa moja video.
Moja kwa moja.
Atapita nakumbuka ilitoka direct.
Si pamoja na audio. Sasa alitoa audio na video, haiwezi kutoa video peke yake tu.
Fanya kitu kimoja ili tupate ambacho tunataka.
Twende atapita, si ndio?
Tufanye hivi. Tufanye hivi. Ingia kwenye account yake kabisa.
Nani?
Anza kwenye account ya Harmonize.
Ya Harmonize. Subiri kwanza. Sawa. Unanipeleka mbio.
Anza kwenye account ya Harmonize.
Haya.
Kwenye akaunti yake kabisa.
Konde Boy huyu hapa. Jamani mtusikilize, tunataka tuwape fact.
Sawa. Tuanzie, si ndio hii? Tuanzie hapa. Itafute I'm Single.
Haya. I'm Single Again. I'm Single Again hii hapa.
I'm Single Again mpaka sasa hivi imetoka?
Hii ni acoustic. Hii hapa ina milioni 7 miezi 7.
Miezi 7.
Milioni 7 miezi 7.
Miezi 7. Sawa.
Twende kwa simu.
Tutafute kule ambayo ina range kwenye hiyo miezi 7.
Kwa Diamond. Uko smart sana, una akili ndugu yangu.
Kazi hizi tusomee.
Raha sana kujua na mtu ambaye yuko smart.
Sawa.
Twende miezi 7.
Yeah.
Miezi 7 Diamond. Hii hapa. Sawa.
Miezi 7 itoka na video moja kwa moja. Tukirudi nyuma tunaipata Yatapita instrument.
Yatapita Instrument, alafu Yatapita lyrics.
Tukaimba tena. Yatapita lyrics ilitoka moja kwa moja Yatapita lyrics.
Ilitoka moja kwa moja. Ina milioni 4. Yaani Diamond mwenyewe hata tukirudi miezi 9 hana milioni 7 audio. Huu sana miezi 7, Diamond miezi 9. Ngoja tuende. Jamani. Hii hapa. Aha. Aha. Mtasubiri. Video lyrics. Jamani, jamani, jamani.
Audio ya kitambo.
Bwana, naziona acoustic tu.
Audio ya kitambo.
Kitambo sana. Hakuna. Hakuna actually hakuna.